Mambo vipi mtazamaji wa Jubon Online? Kama kawaida yetu sisi ni kuletea zile habari za burudani ambazo inawezekana unakuwa unazijua lakini hauzifahamu kwa undani zaidi. Sasa leo hii nimekuja na moja kati ya story ambazo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, au kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukimfollow mtu Instagram lakini una like picha zake, unapendelea anachokifanya, una wish hata siku moja ukutane naye lakini haujui yeye ni nani na anafanya kazi gani hapa mjini. So moja kwa moja leo nimekuletea listi ya wadada watatu ambao wapo hoti sana kupitia peji zao za Instagram lakini hawajulikani shughuli zao muhimu, lakini hata kama pia shughuli zao zinajulikana ni wakina nani hao. Sasa leo hii nimekuletea wadada hao watatu tu kwa leo, tuanze nao, alafu siku zinazofuata tutaendelea na wengine pia ambao inawezekana unawalike sana Instagram, unapenda nini jinsi wanavyovaa, mashepu yao, lakini haujui nini ambacho wanakifanya rasmi hapa town. Wengine kwenye peji zao za Instagram, kwenye bio zao wamejiandika ni mapublic figure. Tuanze na Twen, mmoja kati ya wanawake ambao ukiwaona lazima utashtuka. Of course msafi, ana umbo zuri, lakini pia kibongobongo hatujawahi kusikia skendo yake yoyote zaidi ya ile moja tu ambayo ilikuwa inasemekana kwamba anatoka na Lavalava. Twen kupitia ukurasa wake wa Instagram huwa anaposti picha katika post tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamtambulisha kama yeye ni modo au ni fashionist, lakini pia kwa upande mwingine Twen anapenda kuposti picha za mitego sana kutokana na shape yake ambayo mwanaume ambaye amekamilika akiiona lazima atashtuka kidogo na kuvutiwa kutokana na shape hiyo hapo. Twen kwenye posti zake hajawahi kumposti mtu mwingine zaidi ya mama yake tu. Lakini pia kuna posti ambazo huwa zinaonesha kama ni nje vile, mazingira huwa yanajionyesha kama yupo nje ya nchi, lakini hajawahi kutagi wala kuweka location kwamba yupo nchi tofauti na Tanzania. Ni mwanamke ambaye hana tarabu, akiposti picha ni emoji, caption fupi, amemaliza kazi, anaendelea na issue zake nyingine. Huyo ni Twen, mmoja kati ya mabaddest girl ambao wapo hapa town lakini hawasikiki sana kutokana na kutokuwa na skendo na wasanii labda au waigizaji, lakini pia kutokana na kutokuwa na ule uswahili ambao kwa baadhi ya wanawake wa Bongo wamekuwa nao kwamba kila mmoja anataka amjue yeye ni nani, anatokea wapi, anafanya nini, lakini kwa Twen ambaye ana English figure imekuwa ni tofauti sana kwa upande wake. Wa pili anaitwa Posh Queen au Jacqueline Obedi kama ambavyo anajulikana kupitia jina la kitambulisho. Yeye ni CEO wa Posh Secrets, lakini pia ni brand influencer. Huyu yeye safari za nje huwa haziishi kwa sababu ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao huwa wanaenda sana nje kuchukua mizigo yake, ambayo kama nilivyokuambia hapo mwanzoni yeye ni CEO wa Posh Secrets. Posh Secrets ni duka au ni brand yake yeye mwenyewe ambayo ipo pale Sinza, na kitu kikubwa ambacho huwa anahusika nacho sana sana ni kuuza mikanda ya kupunguza matumbo kwa wanawake, lakini pia huwa anauza boxer za kiume, lakini pia bila kusahau chupi za kike. Poshi ana umbo moja hivi matata sana ambalo watu wengi hudhania kwamba ametumia mchina labda, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka bonge moja la TBT ambalo lilikuwa linamuonesha yeye pamoja na mdogo wake, lakini bila kumsahau mama yake, wote wakiwa na mashepu ambayo yaliwafunga midomo wale mahaters wote waliokuwa wanasema kwamba Poshi ametumia mchina kukuza shepu yake. Ukipitia kwenye page ya Instagram ya Poshi inapendeza sana kutokana na picha zake ambazo mara nyingi sana huwa anaonesha jinsi umbo lake lilivyo, lakini pia kwa baadhi ya picha ambalo amekuwa akionyesha jinsi gani kabarikiwa zaidi, lakini pia kwa kuonesha maungo mengine ambayo ni secret. Mrembo huyu wiki kadhaa zilizopita alihudhuria bungeni na ndipo headline ikawa kubwa sana kwamba ni nini ambacho amekifuata mrembo huyo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule katikati ya nchi au makao makuu ya nchi, na maanisha Dodoma. Watu wengi sana waliongea, lakini yeye alipata wasaa wa kuelezea na kusema kwamba anasema alienda tu kwa mwaliko binafsi, lakini ukiangalia katika peji yake alipiga picha na wabunge pamoja na viongozi wengi sana, ambao viongozi hao wengi wao walikuwa ni viongozi wa chama pinzani, na maanisha Chadema. Huyo ndio Posh Queen aka Jacqueline Obed kama anavyojiita kupitia ukurasa wake wa Instagram. Namba moja sasa tunakutana na lile bonge moja la figa, anaitwa Sanchi World. Anaitwa Sanchi World aka Sanchi aka Sanchoka. Ni bonge moja la dada mwenye bonge moja la figa ambalo kwa wanaume, kwa wale wazee wa kugeuka geuka barabarani, basi kama una mke wako unaweza ukavunja ndoa, kwa sababu huyu dada akipita lazima utasikia mtetemo wake kwa figa lake kubwa alilokuwa nalo, lakini alilorithi kutoka kwa mama yake mzazi kabisa.
Sanchi ni mmoja kati ya wadada wenye figa kubwa sana ambalo ulitumia vizuri kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao ukiingia pia nao ni moja kati ya kurasa za wadada wakali hapa Bongo ambazo zinapendeza sana. Kwa mfano hii hapa moja tu ambayo moja kati ya video ambayo ameishare kupitia katika Instagram yake inamuonesha akiwa anajinyonga nyonga, anajingatangata, anajishaua shaua pale, lakini anaonesha ni jinsi gani figa lake lilivyo, akijaribu kutikisa maungo yake nayo yakirespondi ipasavyo kabisa. Kutokana na kujiita entrepreneur katika bio yake ya Instagram, Sanchi ana website pamoja na page nyingine ya Instagram ambayo inajulikana kama Seductive Hits. Hiyo page bado hajaanza kurusha product zozote zile, lakini yeye hutuma tu vocha kwa mashabiki zake, lakini pia huwa ana share quotation ambazo zinaweza zikamuinspire mtu katika maisha yake, lakini na kumkumbusha vile vitu positive ambavyo anatakiwa avifanye. Sanchi ana shape, na kupitia siku ya wanawake duniani aliposti mama yake ambaye yeye pia naye ana balaa lake, na watu wakasema kwamba baba yako ni mjanja sana, hakukosea na ndio maana akakupata wewe hapo. Yes, hao ni baadhi ya wadada watatu tu wakali ambao leo tumeanza nao katika listi ya wadada wakali Bongo ambao wana mashepu, lakini pia hata wenyewe wenyewe tu ukiwaangalia ni wakali ukiondoa shepu zao. Sasa nani na nani ambao watafuata kwenye listi hii? Subscribe Jubon Online, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zozote zile ambazo tunakuwa tunaziweka hapa.